E.
Oya, sidhani kama ni time ya kumtambua pia mgeni ambaye tuko naye studio time hapa ili tuweze kuendelea na zile interviews kali like we always do it from Monday to Friday. Karibu sana.
Asante.
Ni jina lipi ambalo unalitumia? Unajua video vixen jamani nyie.
We.
Utasikia Pretty nani kesho, afu kesho amebadilisha anaitwa afu kesho utasikia kabadilisha anaitwa, yani hivyo tu wanaendana na moods au kazi wanazozifanya.
Prettilicious.
Okay, let's do this introduction please.
Jacqueline George.
Jacqueline George, jina la mama yako na baba yako waliamua tu wakuite Jacqueline George, si ndio?
Yes. Yes.
Halafu jina la kazi yani la kutafutia ugali.
Sijawahi kubadilisha kwa sababu na believe kwamba jina langu ni zuri kama ambavyo nilibarikiwa kuitwa Jackie.
Bana, unanikumbusha vanilla.
Kwa hiyo au anapojiita T-boy inamaanisha jina lake ni libaya au?
No, si kwamba ni baya, ila kuna mtu tu anafika anaona ni natembea na kundi fulani, maisha yangu yako hivi, ngoja nijiite mtu fulani.
Ma ili
Kwa hiyo mimi sikuona sababu ya kubadilisha jina, yaani sikujaona jina ambalo linanipendeza zaidi ya hilo.
It's a good point though, kwa sababu jina Tony bwana liko common sana.
Yes.
Hatibwa is very special.
Afu matoni anakuwaga ni masumbufu.
Akili hamna so akili nyingi sana.
Wajeuri.
Una ndoto za kuja kuwa mwandishi wa habari mkubwa, mtangazaji.
Yes.
Kwa hiyo tutumie jina hilo hilo Jacqueline.
Yes.
Kabisa.
Ndio.
Hey, hujakutana na HP wetu mwenzangu atakwambia change, we need AKA, AKA please. Utafanyaje?
Kama kazi itanilazimisha mimi kubadilisha jina kwamba hili sio zuri labda kutokana na kazi ninayoifanya, basi nita change name kutokana na situation ambayo nilionayo. Lakini yes.
Kweli? Okay. So far, mbali na kukua shule na nini, ni effort gani unaweka kwa ajili ya kuja kuwa mtangazaji?
Na nikiwa chuoni huwa tuna studio. Kwa hiyo most of time naingia studio najifunza kuproduce, kutangaza, kuandika habari, kwa sababu ukipewa assignment andika habari ya kwenda kwenye gazeti, mwalimu anaipitia na kuangalia karudie. Kwa hiyo ukiambiwa kurudia usichoke, kwa sababu ukikasirika mwalimu atakwambia umepata vizuri ili akufurahishe. Kwa hiyo ili
Ukipewa 5 select sasa hivi, utangaze 5 select, utaongeza nini?
yes.
Utapunguza nini?
Labda ni sio kwa sababu naona vyote ambavyo navitamani kuvifanya na kuviona vinafanyika Five Select. Kwa hiyo sidhani, labda kama kuongeza ubunifu kikao.
Niulize mimi hilo swali.
Ubunifu kuruka sarakasi au
Niulize mimi hilo swali uone. Nikapunguza show yote. Alafu nikaongeza show yote.
Umekula nini leo?
Ugali sijui mchana ule.
Hivi vyakula vya sikukuu hivi vinakuwa sometimes
Hamna, mimi sinaga hiyo. Yaani ni dona dona tuende.
Hivi tarehe ngapi leo?
Wamekula nini leo?
leo mapinduzi. Mwenzangu umekula vitu vimenikataa, wewe acha nimwaditie game show.
Basi hapo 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 hapo. Sio katuadisia hapa tukapata matatizo pia. Okay, ni wasichana wengi ambao wanakuwa na dreams za kufikia malengo yao, lakini vitu vingi vinawakwamisha au inawezekana tu wao wenyewe wana lose hope. Wewe ni kitu gani ambacho unahisi kinaweza kikakukwamisha au kinaweza kikapelekea wewe kusema bwana, you know what, basi?
Basi.
Sijawahi ku drop kwa sababu labda niweke clear, nilikuwa ni mmoja kati ya watoto ambao walikuwa ni marafiki sana na baba. Kwa hiyo babangu alikuwa ni rafiki ambaye alikuwa ananisupport sana. Lakini ikafika sehemu kulikuwa kuna vitu vilitokea tukawa hatuna ile relation ambayo tulikuwa nayo mwanzoni.
Relationship goals,
Lakini sikuona, yani from there, lakini nilijitahidi kutafuta, nikajipa moyo, nikasoma, japokuwa baba tena alikuwa hayupo, nikasoma. Kwa hiyo kwa wakati ule baba aliniacha niko form 2, nikasoma mpaka nikamaliza, nimekuja chuo. Yaani waga siamini kwamba kuna kitu kinaweza kunikwamisha, either ifike sehemu niambiwe hamna ada wewe kwenda kusoma, afu sina kitu kinachoweza kunifanya mimi nipate ada ya kusoma, naweza nikadrop.
Okay. Great stuff. Oi, if you're living this dream, I say you will never drop, you never go down. Kama vipi tufungue safe letter right now, si ndio?
Yeah.
Tudondoke na mchongo ambao uko mezani. Don't go anywhere. This is important for you too.
Well, tukizingatia kwamba leo ni Friday, ni siku ya kwanza ya weekend, especially today kwa sababu pia ni siku kuu, kwa hiyo watu wengi hawajaenda makazini ama mashuleni, mavyuo wamekaa nyumbani wamepumzika. So this is how I'm going to tell you uweze kuenjoy your weekend kwa sababu tayari ishakuwa ndefu, imekuwa ni Friday, Saturday and Sunday, darling. Cha kwanza, go out. Yaani ushauri wangu wa kwanza mimi, go out my dear, go, toka, nenda mahali, ka have fun babu. Enjoy. Januari yenyewe ndo hii hapa, wanaita Januari. Alafu you're there inside unakaa. Kama unahisi kuna ka change kadogo kanaweza kusupport, ukatoka out ukaenjoy, uka have fun, ukarudi nyumbani. Please nakushauri go out. You need it. Kingine ni kwamba nenda for movies.
Ama unaweza kuangalia movies nyumbani kwako kama una series ambayo ulitamani sasa uiangalie, kuna episode ulimiss. This is the right moment kwa sababu unakaa nyumbani, like no one is going to stress you. Kesho unatakiwa kuamka asubuhi uende kazini ama shule ama nini. So kaa nyumbani, angalia some movies, kama ni series, kama utaenda kwenye cinema kabisa ukaangalia, this is the perfect time to do so. So movies ni ushauri wangu mwingine wa kufanya for the weekend. Kingine ni kwamba lala. Lazima ulale, man. Kuna watu wengine kwamba wanakuwa wana work day and night, usiku na asubuhi ile nini, anakuwa ni hapataki muda mzuri wa kulala. So pia sometimes kama starehe yako ya kwanza ni kulala, unapenda kulala sana, lala, pumzika. Na hiki kihali ka hewa kanaruhusu, amka, kunywa zako chai yako, ukimaliza unajifunika kitandani kwako, you're good. Kingine ni kwamba safiri kwa watu ambao wana uwezo though, wale ambao Januari haijakaa vibaya sana kwao. Unaweza ukasafiri ukaenda Bagamoyo au ukaenda somewhere close ambao ni unaweza kwenda na kurudi, ama ukaenda ukaspend for a night afu ukarudi. Yes, ni ushauri mwingine kwamba it's good ukabadilisha mazingira kidogo, maybe utakapoenda mvua hazinyeshi kama ulipopatoka na vitu kama hivyo. Cha mwisho pia kaa na friends wako, hang out, piga nao story, si lazima uspend hela kila siku, unajua sometimes. So wapigie tu marafiki zako simu, wakaje waje nyumbani, mpige story, mpige umbea, umbea marafiki wengi ni mzuri wewe. So fanya hivyo to enjoy your weekend. Ushauri wangu.
True that. Oi.
Ni Funky Funky Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Nadhani kama tumerudi tena mjengoni tena hapa baada ya short break, and guess who is in the building right now?
Kila Msodoki.
Mambo vipi?
Yeah.
Mambo yanaenda blaza?
Shwari niambie. Mungu atia kheri yani.
Mishe ni kati ya wasanii ambao wamekulia ndani ya muziki, right?
Anahusika na hizi hapa. Yeah.
Naweza nikasema ni kati ya wasanii ambao wame revamp from one stage to the other. Unajivunia nini? Huu ni mwaka 2018 bro.
Hakuna kitu kikubwa ambacho najivunia kama mafanikio ya kufahamiana na watu. Kufahamiana tu na Tibwai, mtu ambaye nilikuwa namtazama kwenye TV, ni fanikio kubwa.
True that.
Kufahamiana na watu tofauti tofauti, viongozi, kukutana na marais na vitu kama hivyo ni fanikio kubwa. Ikulu tulikuwa tunazisoma tu kwenye manani, tunaingia Ikulu tunafanyaje, maisha yanaendelea.
Okay.
Okay.
So ni mafanikio makubwa.
Kwa fan wako Young Killer anayesema kwamba Young Killer ana depend ku stories za wasanii wengine na beef kwa ajili ya kubeba mziki wake tu, akiimba vitu vingine haviwe na impact kubwa kama akiimba diss songs. Huyo mtu unamjibuje?
Na nitamuuliza unaizungumziaje Diagambe? Kachanwa nani mwe?
Nini tena sasa? Eti kanirudishia mic.
Yani, I like that one.
He was like, he was like, hey.
I like that one.
Yeah.
Yeah.
Mi nimetumwa na mafans, unajua hiyo.
Diagambe, sure.
So.
Diagambe hakuna mtu alochanwa.
Okay.
Mr. Superstar hakuna alochanwa. Tumesikia Warembo kwa sababu ni hazina ya watu ambao wako around, au sio?
True that.
Ni kwa nini amefikiria hivyo? Kwa nini amesema hivyo? Kwa nini fan wako bora kufuatilia sana amesema hivyo?
Anahitaji afahamu kiundani zaidi kwa sababu kuna baadhi ya kazi zingine natoa ambazo nimewachana watu.
Kweli.
Na siwezi nikaamka tu asubuhi nikaanza kumchana Tibwai bila sababu.
Yeah, itakuwa naumwa, itakuwa ni ugonjwa huo.
Lazima kunakuwa kuna sababu.
Okay.
Kwa hiyo kuna sababu ambazo zinapelekea zinakuwa zinatoka kazi. Tutakuwa tunabadilika kufuatana na mazingira. Ndio maana zinatoka kazi ambazo tunakuwa tumewachana watu sometime.
Yeah.
Kwa mfano kama diss track ambayo Nay alinichana, nikamjibu na watu walipenda.
Sana.
Lakini kwa nini haikutokea before kabla Nay hajanichana? Kwa nini sikumchana? Kwa hiyo kuna kitu kinaenda na situation ili kitokee.
Kwamba waki hit wana hit back.
Unadhani yes.
Yeah.
True that.
Yeah.
Mimi ni kati ya watu ambao walipata nafasi ya kuwa studio wakati tunarekodi hii track.
Sure. Yeah.
Na tulikuwa tunabishana mimi wewe nakumbuka na producer kwamba hiki Rashdon, hiki kipande kitoke kiwepo, kitoke kiwepo.
Rashidon. Sure.
Ni muda gani ambao unatumia wewe kuhakikisha kwamba ngoma iende hivi hivi au hivi visiende?
Baada ya kurekodi nikishakaa nyumbani nikaisikiliza. Nikasikiliza nikaangalia kutokea pale ambapo track ya mwisho inakuwa imetoka, naangalia sasa nimetoka kurekodi jana au juzi. Naisikiliza kwa umakini kabisa, niko mwenyewe nimetulia kwa akili zangu timamu. Nikikompare kutokea hapa, kutokea ile ambayo imetoka na hii, watu wanaweza wakapata feeling gani, yani wakaona ukubwa gani. Je, nimeendelea kusogea mbele au nimetoa nyuma ya ile
Hapo hapo ikitokea uko kwenye boti na inazama na una uwezo wa kumwokoa mtu mmoja tu na watu wako wawili, namzungumzia Young Dee pamoja na Dogo Janja, utamuokoa nani?
kwenye boti.
Ndio linazama hilo, alafu ndo una nafasi ya kumwokoa mtu mmoja tu hapo.
Kwa kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameumbwa na imani ya Mwenyezi Mungu anibariki hilo, nitajiacha mimi nizame wao waende.
Yani haiwezekani.
Sasa
Lazima
Inabidi
unarukaje kwa
umwokoe mtu mmoja.
iwezekane, kwa nini isiwezekane? Kwa nini wasitoe option? Kwa nini watoe option mbaya tu? Watoe na option ya kufanikiwa wote.
Yani option ndio hiyo bro. Yani oh, wamekufuata wewe afu nakwambia chagua mmoja hapo fast kile tuondoke. Easy as that. Ni nani ambao utawaacha wote?
Nitawaacha wote, siwezi mchague mmoja.
Nice.
du, hiyo ni
Okay. And they're dead. They sink.
you die, tutawazika.
They drowned. They drowned. They drowned.
They drown.
Wamekunywa maji.
No, unachukua video, unasikia Instagram guys, yes, niko Insta live, nimeshindwa kuchagua kati ya Dogo Janja na Young D.
Wache wote. Wache wote.
Mimi naona niwaache tu wote, kwani shilingi ngapi?
Walenge.
True that. Okay, track mpya. Ni nani hasa umemlenga?
Ya ambayo ni ipi sasa? Kuna Toto Tundu.
Toto Tundu exactly bro.
Toto Tundu ni wimbo ambao unamhusu binti yoyote ambaye ni fundi katika mapenzi. Ndo inazungumzia hiyo.
Kivipi? Sijaelewa.
Huyo mtoto anatoka wapi?
Watu wenye mahaba ambao thabiti, yani ile maisha mengine purukushani zile, unajua zile. Tofauti na ngoma zingine ambazo zimetoka za mapenzi, ukianza kuangalia labda Do For Me, kwa sababu ukianza kuangalia ngoma zangu za mapenzi zinahesabika. Ukiangalia Umebadilika ni wimbo wa Bana Zoro, ni wimbo ambao unaelezea kabisa situation ambayo mpenzi ambao ulikuwa unamtaka, sijui nini anisumbua, baadaye kaja kunipenda, sijui nini. Sawa, tuna walembo tunataka fundi kwa sababu unaweza ukawa tabia yako ni nzuri lakini sio fundi, kuna vitu unakuwa unanikwaza tayari.
Fundi.
So nataka fundi, tabia tuweza tukaekana sawa mbeleni huko.
Pale
Naweza kuwa na hoho lako lakini sio fundi.
watu wengi wanaimba wenayo tu, wewe umemkia wapi?
Mimi yaani mimi sijui nimemkia wapi leo. Kwani imekuwaje?
Ulikomkia huko naomba usilale tena huko.
Kuna tatizo hivi eh?
Watu wengi wanaimba kuhusu mapenzi, lakini wanaimba kitu kile kile, wewe unaniumiza au mara nisamehe au nakupenda.
Yeah.
Yaani tunachezea hapo tu.
Sure, lazima tubadilike sometimes. Ndio maana unaona ikaja Mr. Superstar, ni ngoma ambayo ni ya mapenzi, lakini mapenzi yako katika aina ya utofauti.
Sasa tunafanyaje kwa ajili ya wale wasanii wanaokuja? Inabidi sisi ambao tunatembea nao tuongeze ujuzi wa kuwaumiza au kwenye drama ili kufanya wawe wabunifu kwenye masuala ya muziki, ama unahisi nani anaweza kawasaidia wanamuziki ambao wanaandika kitu kile kile kuhusu mapenzi kila siku?
Kitu kikubwa kiukweli, kama wanapatia riziki yao huko basi tuwaache waendelee ku.
Okay, oi, mimi nahisi to press play right now, sio?
Yeah.
Hey, ain't no wasting more time, y'all.
Ain't nobody got time for that.
Baada ya kujua kuwa duniani wawili wili, kaanza kumtafuta mwandani kisiri siri, wa kucheza naye kitandani makirikiri, michezo fulani ya kuinama kuchuma pilipili, zile moja mbili akitikisa inya, kuna kusubiri mwanaume mashine, zile kachilisaga yani pale kati usipime, ni mwendo wa sara kasa, nina michezo mingine ya hatari ya kucheza na mamba kwenye maji, ama safari ya toka Datu Mwanza kwa bajaji, ama kidonge cha Flagyl umeze kwa konyagi, ila sio kutazama ex mbele ya wazazi. Peponi namaanisha toto tu, awe toto tu.
Okay, kwa nini Bright? Mmeshaongea mambo yenu, ushenzi ushenzi shetani hapa, mnacheka tu sasa hivi.
Moja kati ya watu ambao nimeweza kuamini since day one ni pamoja na Bright. Ukianza kuangalia katika wimbo wangu wa Mr. Superstar nilimshirikisha Bright. Sio kwamba nilikuwa simuoni labda Ben Pol au Ben 9 au yoyote yule.
Yes.
Ni kwa sababu niliamini katika talenti yake. Na bahati nzuri kaweza kufanya vizuri mpaka sasa hizi ameweza kuimprove kwamba ana kitu kikubwa ndani yake. So ikabidi nimpe nafasi nyingine.
Mimi najua utakuwa umekutana nayo hii na pia utakuwa umepishana nayo. Kama sio kupishana nayo basi utakuwa umeiona pia. Kuna story ambazo zilikuwa zinatembea kwamba baba yako mzazi sijui na mdogo wako sijui walienda sijui media fulani na media fulani. Wale ni kweli ni ndugu zako au sio kweli?
Nilibahatika kusikia, lakini kiukweli halina ukweli wowote ndani yake. Na mimi niliwaambia kama ni kweli basi amtafute mkewe, yani ambaye ndio Bimdash, au sio? Wajenge.
Wajenge, au sio?
Kama ni ukweli yani.
Yes, if it is true.
Okay.
Yeah.
Piru, hivi unadhani ni kwa nini mastaa wengi wanapenda kufake maisha yao?
Naam.
Wewe unaishi nao, una hang out nao sana, I think unaweza kujibu hili swali kirahisi zaidi.
Sijajua ni kwa sababu gani, kwa sababu mimi sio mmoja kati ya watu hao. Alafu sio washikaji wangu sana.
Naelewa?
Wasanii wengi mimi sio, yani sina ushikaji sana na wasanii.
Unashikaji na wasanii? Kwa nini?
Basi sijui. Kwa sababu ana fake swala lako, kwa sababu
Mtu sababu ana fake. So ulisha hang out na nani ukaona huyu ana fake sana, kwa hiyo ukala za kwako hivi.
hapana, nitakudanganya.
Oi, kumbuka tuko na Vodacom time hapa na wanasababisha mchakato mzima wewe kuweza kuchat bure kabisa kupitia Facebook, WhatsApp, pamoja na message za kawaida kwa kupitia kifurushi cha pindua pindua.
Yeah.
Sijui unasubiri nini? Easy as that. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuchukua simu yako right now ya Voda. Nyota 149 nyota 01 reli, alafu unachagua namba 6 kwenye menu kuu. Easy as that, pindua pindua. Kama ni siku, kama ni kifurushi cha wiki au cha mwezi, ni wewe tu kujiachia. Kumbuka tu MB moja ni sawa na unit moja, au sio? Kwa wale wanangu ambao wanapiga Voda kwenda Voda, dakika moja ni sawa na unit moja. Lakini kama ni mitandao mingine, basi units zako 5 hivi kwa dakika moja.
Yep.
Easy as
Tatu Mzuka anakwambia namba zako tatu tu za bahati zinaweza kufanya ukashinda pesa. Wape zawadi leo mafans wako. Nitajie namba zako tatu za bahati.
Namba tatu za bahati taandika 413.
413.
413.
Jackie.
798.
Hizo namba hizo tatu unaweza mkabadilisha mkatumia zozote zile kwa ajili ya kubetia nao kupitia Tatu Mzuka sasa hivi kwa shilingi 500 mpaka 30,000 tu inakuruhusu wewe hapo uweze kushinda zaidi ya hizo pesa. Alafu kumbuka usisahau kumaliza neno EATV. Namba kampuni ya Tatu Mzuka ni 555111.
Easy as that. Kumbuka tu tuna video mbili ambazo tunazibata leo. It's either you go for Davido or you go for Wizkid.
Ama Wizkid.
Kama vipi, let's go for a short break. We'll be right back with CHEMBA. We ain't going anywhere. It's Friday, baby.
Funky Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday, your five select.
Ni furahi.
Funky Friday.
Okay, guess what? We're back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Toka time ile tumeanza mpaka time hapa. I hope you guys mna enjoy show as much as we are. Au sio? Kumbuka ni kifurushi cha Vodacom ambacho kinakuhusu wewe, anamaanisha pindua pindua. Easy as that. Chukua line yako ya Voda uweze kujiunga na pindua pindua, uweze kupindua pesa zako kuwa units ili uweze kuenjoy na ku have fun kwa kutumia chochote kinachotaka. Yani zinakuruhusu wewe kufanya lolote. Sasa na uwe na ndoo ya maji, unaweza kaamua ukaogea, ukafulia, ukatekia maji au ukaiacha tu ikawa tupu. So it's up to you, you know what I mean?
Ni kitu gani huwezi kutoka bila kuwa nacho? Young Killer. Every day unapotoka nyumbani kitu gani?
Kitu
Kitu gani ambacho ukitoka nyumbani lazima uwe nacho? Lazima ukibebe.
cha kubeba
Yaani hata iweje?
always itakuwa ni simu tu.
Sema.
Simu.
Okay. Kwako dear Jacqueline.
Money.
Pesa.
Yes.
Sawa.
Sasa simu si kuna nani kule, kuna miamala anasoma kule.
Sarula nini, unachukua pesa nini, anakwenda tu.
No, sometimes yani cash mnaona ninasaidia sana kwa sababu unaweza kufika sehemu umeishiwa.
Kwa bora ubebe hela uache simu, au sio?
Yani bora nikasahau simu lakini sio hela.
Okay.
Kwa sababu sipendi kuaibika njiani.
Unaenda kwa nani? Sababu usipomkuta unaenda kwa
Shimi.
Nani?
Shimi.
Mimi jibu langu la kinani, la kijinga sana.
La kijinga. Tulete mambo yako ya kijinga humu ndani.
Rasta.
Hamna lipstick mwenzangu. Mimi siwezi kuondoka nyumbani bila lipstick. Niko tayari nitageuza, I'm like my lipstick. Sababu I know nikifika mahali lazima touch kidogo nini ziwepo. Sim, I don't need sim, I don't need pesa. Naweza nikaenda mahali nikala, nikanywa, chochote. Na nisilipie.
Kwa kumaliza kuosha vyombo.
Bwana.
Nisilipie. Sio kama naeleweka.
Ala la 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 la.
Kama ninachohitaji ni lipstick yangu tu kwa ajili ya ku
Aitamani
Kwa wale wewe ndo wale ambao yani kila unapokunywa kinywaji unapaka tena lipstick.
Yeah.
Unakunywa tena pafu moja unapaka tena. Unakunywa tena pafu moja tena unapaka tena.
Yeah.
Yo, hatari sana.
Wewe?
Mimi kitu ambacho naweza nikatoka ndani afu nikakirudia nahisi ni saa ya mkononi. Yaani siwezi kutoka ndani bila saa.
Lakini uitumiaje?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Eh?
Kwa nini?
Si muda bro.
Si muda siangalia kwenye gari mzee.
Sasa nikishuka kwenye gari na muda wote nitakaa kwenye gari bro.
Simu.
Simu si unayo inasoma muda.
Simu yangu yani naweza nikaiacha, lakini yani unajua kuna yale mazoea kwamba ikitoka mkononi hivi unasikia kabisa kuna
Hata
Wow, mkono.
kitu kinakosa, yani anaona hapa, lakini simu naweza akasema bwana, kwani nani atanitafuta siku ya leo? Kwani akinikosa leo anaumwa?
Ndio maana kupokea simu yangu asubuhi.
Yeah, I was dead.
Hata kwangu hakupokea.
So yeah,
Kwa kumalizia tu Young Killer, tunaambia nini? 2018 hii hapa. Toto Tundu bado anafanya vizuri.
kiukweli mbali na Toto Tundu kufanya vizuri, kiukweli napenda kusikitika na kutoa taarifa hizi rasmi kutokana na wimbo ambao nimefanya na Khaligraph Jones kuwa umevuja. Ni kitu ambacho kiukweli mwenyewe kimenisurprise, hata Khaligraph naye kanicheki. Lakini Kiukweli kwa namna moja au nyingine imenidisappoint.
Yeah.
Sijui imetoka kwa mazingira gani, kwa staili gani, kwa sababu ni wimbo ambao ulikuwa na mipango mikubwa.
Yeah.
Kiukweli imenidisappoint.
Mimi nataka kujua umevuja ukiwa umekamilika au ulikuwa hujakamilika?
Ilikuwa ni demo.
Demo.
Ilikuwa ni demo. Alafu sasa yani imekuja katika wakati ambao
So issue, mimi nahisi wamekuelewa wananchi.
Pole.
Pole sana. Oya, kwa kumalizia tu, unawaambia nini fans?
so
Jackie, you know.
Ni nafurahi ile kauli ya mheshimiwa kwamba no taking naked pictures on Instagram.
Yeah.
Yani imenifurahisha kwa kweli, nimefurahi. Kwa hiyo
Ilikuwa inakuuma sana naona wenzako wanavyojiachia, sio?
sio kwa nyuma. Kwa hiyo
Mwangalie, una lolote. Oya, wengine inawezekana kama tumerudi nyuma hivi kwa sababu kuna vitu tulikuwa tumeenjoy kuviona nini tunavikosa. Lakini sio issue. Shemi, what do you have to say? Kwa sababu mimi I'm signing out na nakumbuka Pindua Pindua was here since tunaanza mpaka right now tunamalizia. Yule ambaye hujajiunga unakuwa una feli kidogo.
Follow me on Instagram @VanillaDama. Instagram?
Yes.
Instagram @YoungKiller Msodoki. Watakuja wengi, sema yule mwenye followers wengi kuliko wote atakuwa ni mimi ndugu yangu.
Yes. Ndo yeye.
Naam.
Video battle iliyoshinda ni hii hapa. Tukutane wiki ijayo guys. Hope you guys are gonna have a great weekend.
Mimi naona tumpe Davido tu. Yeah, yani that's the winner of today.
Tumpe Wizkid, man. My Wizkid.
Ngonge Davido. Mtie Davido hapo.
Wizkid for life, eh?
Davido bro.
What do you mean?
Oh, trust me, oh, Davido, press play.
Ogao. I want Wizkid.
Wewe mwanangu, ukiniangusha utakuwa na feli ujue.
I want Wizkid. Mimi nimechagua B.
Fanya hivyo Davido.
Nimechagua B.
Davido.
Friday, Funky Friday, Funky Friday.
Funky Friday.
Give me love, make a love. Place no other one above.
Damn, fresh.
Shawty want $1 million. Say make a wire wire. Tell me to wanna cover my girl. She say all her friends are living la vida loca. I form me my.